Na mtazamaji, wanasema kinywa ni jumba la maneno, yaani kinywa ama ukipenda mdomo huwa ni sehemu ambayo maneno ndipo hutokea. Sasa wanakwambia pima yale unayoyazungumza, manake usipopima, ukizungumza tu bila kipimo, basi huenda hayo hayo maneno yakakuponja. Uhali gani mtazamaji, asubuhi hii ya leo? Shukrani za dhati kwa kuweza kuamka nasi, ikiwa leo ni siku ya 21 ndani ya mwezi huu wa Juni mwaka 2024. Hii ni Kudzacha. Sijui kama unatazama kipindi hiki ukiwa maeneo gani kwenye ramani ya Kenya, lakini yote tisa kumi ni kwamba shukran kwa kuweza kutupa muda wako asubuhi hii ya leo. Langu jina ni Kamche Menza, niruhusu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa zetu, alafu kisha tutaweza kuupisha usukani mzima kwa wanakudzacha. Moja kwa moja tufululize tu yaliyotukia bungeni hapo jana, ambapo bunge la kitaifa limepitisha mswada wa fedha mwaka 2024. Hii ni baada ya wabunge 204 kupigia kura dhidi ya wabunge 115 waliopinga. Wabunge wote waliohudhuria kikao hicho walipiga kura. Bunge baadaye liliafikia kuandaa kikao maalum Jumanne asubuhi kuangazia marekebisho ambayo huenda yamependekezwa. Makataa ya kuwasilisha marekebisho kwa mswada huo yalikuwa jana saa 7 mchana.
Wanjala Raphael Sauti Bitta. Busia County, Omanyo Catherine Nahambi. Mukunji John. Manyatta Mukunji John. Let him take again. Kaloleni Katana Paul Kahindi. Kamukunji Hassan Abdi Yusuf.
Honorable members, the results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it. Order. I now order for the bill to be read the second time.
Na mtazamaji, bila shaka tutakuwa tunafuatilia vile vile kwa karibu yatakayokuwa yanaendelea bungeni wiki ijayo, hususan siku ya Jumanne. Tukisonga mbele ni kwamba barabara za jiji la Nairobi ziligeuka kuwa jukwaa la aina yake, huku vijana wakikabiliana na polisi kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kwa siku ya pili mfululizo, waandamanaji hao walijaribu kupenya hadi majengo ya bunge kulazimisha wabunge kutupilia mbali mswada huo. Polisi walifunga barabara zote zinazoelekea katika majengo ya bunge kutumia vitoa machozi kuwatawanya umati wa watu uliojaa jazba na kuwakamata waandamanaji kadhaa. Giverson Maina anatusimulia matukio hayo.
Kwa mara ya pili wiki hii, kizazi chipukizi almaarufu Generation Z kilidiriki maafisa wa usalama. Nyimbo za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 zilitanda jijini Nairobi. Kisha vitoa machozi, magari ya kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia maji na hatimaye makabiliano. Huku maafisa wa usalama wakijaribu kuwadhibiti waandamanaji waliojitokeza kwa wingi. Mito yao ilikuwa kwa wabunge kutupilia mbali kikamilifu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Aidha, walilalamikia mapendekezo ya ushuru kwa bidhaa za sodo, nepi za watoto na huduma za kidijitali, miongoni mwa huduma nyingine, wakisema gharama ya maisha itaongezeka maradufu.
How can you tax pads? We are living in an African country where 65% of women can't go to school because of periods.
Are saying a 25-year-old person staying with a parent to pay tax. Which tax?
Wengine walihisi kwamba licha ya viwango vya juu vya ushuru hakuna maendeleo yanayodhihirika.
Kutokana na ufujaji wa fedha katika taasisi za umma.
No, we don't need the finance bill. We have the Finance Act 2023. All they need to do is to manage our funds. That's the only thing they need to do.
They passed Finance Bill 2023. What have they done with that? Before we do Finance 2024, what have they done with 2023?
Lakini mpango wao wa kuwasilisha arifa yao katika bunge la kitaifa ulitibuliwa na maafisa wa usalama, hali iliyosababisha makabiliano yaliyodumu kwa muda mrefu. Wakiwa wanatumia simu zao, chipukizi hao walinakili na kuonyesha moja kwa moja video za makabiliano hayo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Lengo la waandamanaji kufika katika majengo ya bunge hayajafua dafu, kwani polisi wamefanikiwa kuwadhibiti. Hata hivyo, waligeukia barabara kuu za katikati ya jiji la Nairobi, ikiwemo ile ya Kenyatta Avenue, hali iliyotatiza kabisa shughuli za usafiri.
Tukisalia mumo humo kwenye maandamano ya Gen Z, huku hayo yakijiri, maelfu ya waandamanaji na vuguvugu la Generation Z au Gen Z waliojikusanya kwa kutumia alama tofauti za reli, yani hashtag, kwenye mitandao ya kijamii waliandamana katika barabara za miji tofauti humu nchini kuonyesha umoja na wenzao wa kaunti ya Nairobi.
Kutoka Kisumu hadi Mombasa, vijana waliojibandika jina Generation Z au Gen Z walikusanyika kwa maandamano ya amani kuelezea kutoridhishwa kwao na sheria ya fedha ya mwaka 2024 iliyopendekezwa. Katika mji wa Eldoret, maandamano hayo yalisheheni visanga. Ni usemi ulioendelezwa na wenzao katika mji wa Kericho.
In totality, wametoa motor vehicle tax, lakini road maintenance levy imepanda na 39%. Hiyo ni nini?
Na katika kaunti ya Kiambu, wito ulikuwa huo huo kwa wabunge kutupilia mbali mswada huo.
Ya hii Finance Bill 2024. Tunataka hii Finance Bill iondolewe kabisa, kwa sababu hata ile ambayo walipitisha last year bado inatukandamiza.
Kwa vijana wa Gen Z katika kaunti za Kirinyaga na Nyeri, tetesi zao ziliwasilishwa kwa kutumia mabango.
And we want the government and the parliament to come up with a finance bill that takes care of the concerns of the people.
Taswira sawa na hiyo ilishuhudiwa katika kaunti ya Meru, ambako pia maandamano ya amani yalishuhudiwa huku maafisa wa polisi wakishika doria kwenye barabara. Matawi ya Laikipia na Nyandarua ya chama cha vijana katika eneo la kati ya nchi pia walijumuika na vijana wengine kote nchini kwa maandamano.
Tukutuma mtu aende apige kura ya yes. Tulituma Wachira Karani na wabunge wengine wote wa Laikipia waende wa vote no.
Katika kaunti ya Mombasa, maandamano ya amani yalitawanywa na maafisa wa polisi, huku ripoti zikidai kwamba vitoa machozi vilirushwa katika shule moja.
Seeing our police officers in Kenya, particularly in Mombasa, and it is so sad, subjecting peaceful demonstrators to tear gas and unlawful arrest. We have even seen some tear gas being poured to one of our schools in Mombasa, the Coast Girls. I strongly, and we all strongly condemn the indecency in assaulting children and question their morals.
Naam, ni taarifa iliyoandaliwa na Kasicha na Masha. Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amewahimiza wabunge kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, Rais Ruto aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 18 kwa sekta ya elimu kuajiri zaidi ya walimu 20,000 kwa masharti ya kudumu, wakiwemo walimu wanaofunza kwa muda.
Katika mkutano wa hadhara katika kaunti ya Garissa, Rais William Ruto aliwahakikishia wakazi umuhimu wa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 kwani utafanikisha kuajiriwa kwa walimu zaidi katika eneo hilo.
Katika budget ya mwaka huu nimeweka bilioni 18 ya kuajiri walimu wengine 20,000 hasa katika Northern Kenya, ndio watoto wa Northern Kenya wapate nafasi ya kusoma. Wale walimu tuliwaajiri 2 years ago kama intern teachers, mimi nataka niwahakikishie katika budget hii tumeweka bilioni 18 ya kutransit. Wale walimu walikuwa interns sasa watakuwa employed on permanent and pensionable terms. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome.
Rais alibainisha zaidi kuhusu mgao katika mswada wa fedha wa kutumika katika usambazaji wa umeme.
Hapa Garissa mnahitaji stima, tumeweka bilioni 2, wapitishe hiyo bilioni 2 tukuje tuunganishe stima ya Garissa County. Hapa Garissa Town tunataka kujenga soko kubwa ya kusaidia kina mama mboga hapa.
Baadaye rais alihudhuria mahafali katika chuo kikuu cha Garissa.
To rise and join me in a moment of silence to remember, appreciate and honor the innocent young Kenyans who died here.
Ambapo alipongeza taasisi hiyo kwa kuweza kujinasua kutoka kwenye changamoto zake baada ya shambulizi la kigaidi mwaka 2015. Kwa kutambua hatua muhimu zilizofikiwa, alitoa wito wa haja ya mageuzi ya kiuchumi, nyumba za bei nafuu na wahamasishaji wa afya ya jamii.
I am very proud that the first 800 units of our affordable housing program have been started in Garissa County, and the other 4,000 units are at the design stage that will be launched in the coming months. Garissa County has already provided 2,000 community health promoters, and working with the national government, we are rolling out the exercise that will make it possible for every citizen in Kenya to access healthcare and to benefit from our universal health coverage plan.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitoa wito kwa wanafunzi wote waliohitimu kutuma maombi ya mkopo wa HELB, huku mwenzake wa ulinzi Aden Duale akimhakikishia rais usalama katika eneo hilo.
Following the opening of the Higher Education Funding Portal on 18th of this month, 2024, I wish to encourage all eligible students who have been placed to various universities and our TVET institutions for the 2024-2025 academic year to take advantage of the opportunity to apply for loans and scholarships under the student-centered funding model.
We will not give an opportunity to the forces of terror and evil to come near our citizens and more so near our universities and colleges.
Naam, taarifa yake Sarafina Robi hiyo. Nao watoaji huduma za maji wametakiwa kukomesha visa vya uunganishaji maji kinyume cha sheria ili kuimarisha mapato yao. Waziri wa Maji na Usafi Zakaria Njeru, ambaye aliongoza uzinduzi wa mkakati wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya maji, alipongeza halmashauri hiyo kwa hatua zake za kuhakikisha Wakenya wanapata maji. Hata hivyo, Njeru aliwataka watoaji huduma za maji kuangazia zaidi mbinu za kuboresha mapato yao.
Kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 20, bodi ya udhibiti wa huduma za maji imezindua ripoti kuhusu hali ya rasilimali hiyo humu nchini pamoja na mkakati wa mwaka 2023-2027. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, idadi ya Wakenya wanaopata huduma za maji imeongezeka kutoka asilimia 60 mwaka 2020-2021 hadi asilimia 65. Hata hivyo, kiwango cha maji bora ya kunywa kimeshuka kutoka asilimia 92 hadi asilimia 90 katika kipindi hicho. Waziri wa Maji, Usafi na Unyunyiziaji Mashamba Maji Zakaria Njeru amehimiza kampuni za huduma za maji kudhibiti vyanzo vya maji ambavyo havinakili mapato.
On water losses, apart from the potential monetary loss of more than 10.2 billion Kenyan shillings annually, the loss places a huge burden on consumers through high consumer bills.
Njeru alisifia washirika wa maendeleo kwa jukumu muhimu wanaotekeleza la kuziba mianya iliyopo ya ufadhili wa huduma za maji na akahimiza kampuni husika kuimarisha utendakazi.
And achieving this can be accomplished by enhancing both technical and financial efficiency, making them creditworthy and eligible for blended financing. We'll agree that the most reliable source of revenue is the tariff. To this end, I urge the county governments to support the utilities in reviewing tariffs while ensuring accountability for the resources.
Kwa Kwa mujibu wa mkakati uliozinduliwa, bodi hiyo itatekeleza mipango ya kufuatilia ufadhili, kuimarisha utekelezaji wa kanuni za matumizi ya maji kupitia utoaji adhabu kwa wanaokosa kulipa ada zilizowekwa, kushauriana na washirika wa maendeleo kuhusu ufadhili wa mradi mahsusi na kujumuisha malipo ya ada zilizowekwa kwenye mbinu za kuidhinisha kampuni za utoaji huduma za maji, miongoni mwa majukumu mengine.
We intend to ensure realization of the right to water services, to strengthen public accountability in water service provision, to streamline water service provision in rural and underserved areas.
Wakati huo huo, serikali inajizatiti kuongeza jumla ya familia zinazopata huduma za maji kwa takriban familia 350,000 kila mwaka.
Na mtazamaji, 9 dakika zimesalia igonge saa 1 juu ya alama. Tuingie ama tuchukue mapumziko mafupi tu, tuingie madukani tupate matangazo, kisha nirudi nikujuze taarifa zaidi. Haya, karibu tena. Serikali imekariri nia ya kushughulikia suala la uhaba wa wanafamasia na madaktari wa meno humu nchini ili kuhakikisha huduma bora za afya na kupunguza mzigo wa kutibu maradhi yanayochipuza kila mara. Katibu wa huduma za afya Mary Muthoni amesema Kenya imefikia asilimia 68 ya kigezo cha kimataifa cha wahudumu wa afya wanaohitajika kufanikisha mpango wa huduma bora za afya kwa wote kufikia mwaka 2030, huo ukiwa ni upungufu wa asilimia 32 wa wahudumu wa afya. Muthoni alidokeza kuwa serikali itawapa wahudumu wa afya vitendea kazi, mafunzo, mshahara bora na mazingira bora ya kazi.
Health labor market analysis was undertaken to develop responsive workforce policies and decisions that optimize access to health services. And by doing so, ladies and gentlemen, we aim to unlock the health, economic, and social benefits of investing in the health and care workers. The analysis is very essential to understand the dynamics and the challenges of the health labor market through a comprehensive multisectoral policy analysis covering education supply, absorption, recruitment, distribution, retention, productivity, financing of the health workforce, as well as future outlooks.
Tuangazie matukio mahakamani ambapo jopo la majaji watatu wa mahakama kuu limekataa ombi la aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria humu nchini Nelson Havi la kusitisha utekelezaji wa mfumo wa elimu ya umilisi yani CBC. Majaji hao wamemwagiza waziri wa elimu Ezekiel Machogu kufanyia marekebisho sheria za elimu ili kuziwainisha ama kuianisha na mfumo wa elimu ya CBC katika muda wa siku 120. Aidha, mahakama ilisema kuwa kufutiliwa mbali kwa mfumo wa elimu ya CBC kutasababisha kupotea kwa ajira na fedha za umma zilizotumiwa kufadhili mfumo huo. Ruth Wamboi na kina cha taarifa hiyo kwenye kitengo chetu cha Mizani ya Haki.
Taking steps to ensure that the public participate.
Lilikuwa pigo kubwa kwa walalamishi waliotaka mtaala wa umilisi CBC utupiliwe mbali.
It is this court's finding, and we so hold, that no evidence has been placed before us to demonstrate that CBC constructively designates children as recruits for casual labor.
Majaji John Chigiti, Edwig Ong'udi na Anthony Ndung'u walisema wameridhika na mabadiliko ya mfumo wa elimu hadi ule wa CBC ili kuhakikisha wanafunzi wanapata ujuzi hitajika.
In any matters affecting a child, the child shall be accorded an opportunity to express their opinion, and that opinion shall be taken into account in appropriate cases.
Wakitupilia mbali kesi hiyo iliyowasilishwa na wakili Nelson Havi, jopo hilo la majaji lilisema wakili huyo hakuwa amewasilisha sababu za kutosha na kwamba hatua ya kusitisha utekelezaji wa mfumo huo utavuruga sekta ya elimu humu nchini.
The first respondent shall set up a committee To ensure the implementation of the recommendations of the report of the Presidential Working Party on Education Reform dated 9th June 2023 within 90 days of today's date. We make no orders as to costs.
Uamuzi huo unaashiria kukamilika kwa kesi hiyo iliyowasilishwa mwaka 2021 baada ya mlalamishi kusema hatawasilisha rufaa.
What about the rest of the Kenyans? It is for those Kenyans that we filed this petition. Unfortunately, the court has said we are busy bodies, we came to court late, we didn't bring any evidence, and has dismissed the petition.
Kama si sasa ni sasa hivi. Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya majaji watatu wa Mahakama Kuu wakiongozwa na Jaji John Chigiti ambao wameamuru kwamba mtaala huu mpya wa CBC ni mtaala wenye ujuzi mwingi kwa kizazi hichi cha milenia. Ruth Wamboi kutoka Mahakama ya Milimani.
Kwenye safu ya biashara ni kwamba Kenya inanuia kuongeza maradufu matumizi ya gesi ya kupikia kutoka kiwango cha sasa cha kilogramu 6.5 hadi kilogramu 15 miongoni mwa Wakenya katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, matumizi ya gesi ya kupikia yaliongezeka mara mbili, huku idadi ya watu wanaotumia gesi hiyo ya mapishi ama kwa mapishi ikiongezeka hadi watu milioni 10. Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria amesema serikali pia imezindua mpango wa kuwasaidia zaidi ya watu milioni 4 wanaotumia mafuta taa na makaa kwenye mapishi kutumia gesi ya kupikia.
Mkakati wa kawi humu nchini unalenga kubadilisha taifa hili kuwa kitovu cha nishati safi kwa kusaidia asilimia 50 wa Kenya kutumia gesi ya kupikia kama suluhisho la kawi safi. Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria anasema serikali imejitolea kuongeza matumizi ya gesi ya kupikia humu nchini kwa kutumia mbinu mbalimbali za kuwapa Wakenya motisha.
Kenya has taken very deliberate step in terms of ensuring that we are going to raise our per capita consumption of LPG from 5.2 kg to 15 kg in just the next 3 years. That is a firm resolve, that's a firm commitment of the government of Kenya to be able to push this consumption threefold.
Kwingineko, wawekezaji wameitaka serikali kukamilisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi ili kuchochea uwekezaji katika kaunti ya Kilifi. Kampuni ya Capital Campus Group ambayo inawekeza shilingi bilioni 5.2 katika ujenzi wa nyumba huko Malindi imesema upanuzi wa uwanja huu wa ndege utaruhusu wawekezaji wa kimataifa kusafiri moja kwa moja hadi mji wa Malindi.
Malindi is welcoming because it has everything that is supposed to nurture and grow us together. Now, we're also trying to promote Malindi as a world tourist destination, where we are going to have that facility as a facility that is bringing American tourists and others in droves, for them to kind of find a facility that has everything in it. You know, if you want to have Airbnb, I mean, a place through Airbnb and facilities in offices where you can come and do your own work, there's a place in there for you to do the whatever work you're trying to do.
Na hatimaye, halmashauri ya kudhibiti kawi na petroli EPRA imetoa idhibati ya kuanzisha makundi ya pamoja ya serikali za kaunti na kitaifa ambayo yatashuhudia maeneo ya kujazia petroli na gesi yakijengwa mbali na maeneo ya makazi na yenye idadi kubwa ya watu. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya EPRA Daniel Kiptoo amesema makundi hayo yatachukua majukumu ya ukaguzi kuhusu kuzingatiwa kwa kanuni na sifa za kazi za wafanyakazi, kuhusu usalama na matumizi ya vifaa hivyo.
Na michezoni ni kwamba timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa voliboli ya ufuoni inayojumuisha wachezaji Gaudencia Makokha na Naomi To imeshinda mechi yake ya kwanza katika mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kuishinda Gambia seti 2-0. Mashindano hayo yanaendelea nchini Morocco. Kenya iliishinda Gambia seti 2-0 na 20 na bila za 21-9 na 21-16 Na kuanza mashindano hayo kwa kishindo. Timu hiyo ya kinadada itachuana na Nigeria katika mechi yake ya pili ya kundi B. Katika matokeo mengine ya michuano ya kinadada, Cape Verde ilishinda Nigeria seti 2-0, ilhali Cameroon ilinyakua vile vile seti 2-0. Wakati huo huo, timu ya wanaume inayojumuisha Brian Melly na Edward Kibet ilianza michuano hiyo kwa kushinda seti 2-0 na Mauritius. Kenya sasa itakuwa inaangazia kuandikisha matokeo mazuri itakapomenyana na Cameroon, Togo na Botswana katika mechi zake za kundi D. Washindi katika kitengo cha wanaume na akina dada watajikatia tikiti ya kushiriki michezo ya mwaka huu ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa. Na mtazamaji, 6 dakika zimekatika ndani ya saa 1, wakati ambapo mimi natia kikomo kwenye taarifa zetu za asubuhi ya leo za Kudzacha. Shukran za dhati kwa kuweza kuamka nasi kwenye kipindi hiki cha Kudzacha. Langu jina ni Kamche Menza, lakini kumbuka kwa sasa tunaingia kwenye kitengo chetu cha mambo bayana, ikiwa namwona tayari mwenzangu Rashid Mwamkondo keshachukua nafasi yake pale akiwa na mgeni wake Mheshimiwa Mwanaisha Chidzuga, ama niseme Bi Mwanaisha Chidzuga, ambaye ni naibu msemaji wa serikali. Namwona Mwanaisha ameketi pale, nakumbuka enzi zangu nilipokuwa naanza uwanagenzi. Yeye alikuwa mmoja wa wale waliotukuza. Kwa hivyo Mwanaisha, shukran sana na karibu KBC. Rashid, usukani sasa ni wako. Kutoka kwangu Kamche Menza, tufanye vivi hivi Ijumaa ijayo. Masalamu.